Kuhusiana na yale maneno yao ya kejeli yanayoendelea, wanamshambulia mtoto wa rais ndugu Abduli. Kila wakisimama wagombea wao utaona wanamtaja Abduli na mfano wa hayo kwamba sisi tunasemaje. Sasa kwa wale waliosoma sayansi ya siasa, haya mambo si mageni kwao, kwa sababu hili jambo ni maarufu duniani kwenye siasa. Hili jambo ni maarufu duniani kwenye siasa. Ndio maana Susan Goldberg alimnukuru Hillary Clinton, waziri wa zamani wa mambo ya nje wa Marekani, akisema walipoona nguvu yangu kwenda Ikulu ni kubwa, wakakosa hoja na kugeukia maisha yangu na familia yangu, wakaanza kutunga uongo na tuhuma dhidi yetu. Kwa hiyo Hillary Clinton mke wa Clinton, umefahamu, watu walianza kumuundia zengwe, wakaanza kutengeneza mazingira, wakaanza kumkashifu, wakaanza kumtukana, wakaanza kumkejeli Hillary Clinton. Watu wakaanza kumkejeli, wakaingia kwenye maisha binafsi kwa sababu waliona nguvu yake ni kubwa ya kwenda Ikulu. So ni mama ambaye tunamjua, ambaye ana jina kubwa kule nchini Marekani. Sasa huu umekuwa ni utaratibu maarufu duniani kushambulia watoto wa viongozi, wake wa viongozi na mfano wa vitu kama hivyo. Na ni msemo tu maarufu ambao unaeleweka kwamba ukimshambulia mtoto ni sawasawa pia umemmaliza baba. Ndio maana mwezi wa 6 tarehe 23 mwaka 2023 nchini Marekani ulianza kusambazwa ujumbe unaodaiwa ulitoka kwenye simu ya mtoto wa aliyekuwa rais wa Marekani Biden. Mtoto anaitwa Hunter Biden. Hunter Biden ambaye kwa sasa ana umri wa miaka inakwenda 55 hivi. Na wanasema ujumbe ule ulikuwa unaenda kwa mfanyabiashara wa Kichina. Ujumbe ulikuwa unasema, I'm sitting here with my father and we would like to understand why the commitment made has not been fulfilled. Yaani ukikusudia kwamba, yani Hunter anamueleza yule mfanyabiashara kwamba nimekaa hapa na baba yangu, niko pamoja na baba yangu, tunataka kujua kwa nini makubaliano walioafikiana na mfanyabiashara huyo hayakutekelezwa. Sasa ujumbe ule ulikuwa na nia ya kumchafua Rais Biden kwenye uchaguzi ambao alikuwa anakwenda mwaka jana. Umeona? Kwa hiyo walikuwa wanatengeneza mazingira na ujumbe ule ulisambaa sana ulimwenguni. Lakini sio hivyo tu, lakini tumeona hapa kwetu Tanzania kipindi cha awamu ya kwanza hakusalimika Makongoro Nyerere. Kipindi cha awamu ya kwanza Mwalimu Nyerere, watu walimzushia kwamba Makongoro Nyerere ni mlevi, anapenda hanasa na mfano wa vitu kama hivyo. Lakini kipindi kile bahati nzuri hakukuwa na mitandao mingi ya kijamii. Lakini tumeona Makongoro Nyerere baadaye alikuja kuwa mbunge, lakini leo tunaongelea ni mkuu wa mkoa wa Rukwa, tena anafanya vizuri kwenye nafasi yake. Lakini awamu ya pili ya uongozi wa nchi yetu ambayo iliongozwa na Rais Ali Hassan Mwinyi, tuliona mtoto wake Abbas Mwinyi. Abbas Mwinyi alipewa shutuma nyingi za uongo, alisemwa, alitukanwa, mambo mengi yalisemwa juu yake. Baada ya urais wa babake kuisha, basi ikaja awamu ya Dr. Benjamin, ikaja awamu ya Rais Benjamin William Mkapa hayati. Mtoto wake Nico Mkapa hakupona. Licha ya kwamba hakuwa maarufu, lakini pia watu waliweza kumpopoa. Wakamsema. Hatari zaidi ikaja kipindi cha awamu ya 4 ya Daktari Jakaya Mrisho Kikwete. Kijana wake Ridhiwani Kikwete alisemwa kweli kweli, alitukanwa kweli kweli, alikashifiwa Ridhiwani. Kila biashara mnayoijua waandishi wa habari, kila biashara mnayoijua wanasongwe mpya iliyokuwa inaingia nchini ilikuwa inanasibishwa na Ridhiwani Kikwete, iwe magari, iwe viwanda, iwe kadhalika. Lakini mbaya zaidi, hata mwanamke yeyote mzuri uliyekuwa unamuona alikuwa anaambiwa yule mwanamke ni wa Ridhiwani Kikwete. Mara kadhaa tulimuona Ridhiwani akitoka kwenye mitandao, akitoka kwenye media, akikanusha yale mambo. Lakini baada ya urais wa babake kukoma mwaka 2015, kelele zote zikaisha za Ridhiwani Kikwete. Na leo ni waziri bingwa katika serikali hii ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Mambo hayakuishia hapo.
Tukaja uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli hayati, mtoto wake Jessica Magufuli hakusalimika, alisemwa, lakini kilichosaidia wanahabari ni ule ukali wa baba yake. Watu wakaogopa kumchafua Jessica, watu wakaogopa kuiparamia familia ya Dr. Magufuli, lakini alisemwa na yeye hakusalimika. Kwa hiyo lakini sasa ni awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kijana wake Abdul Hafidh Ameir ndiye limekuwa gumzo la mjini. Watu wanamsema mara yeye ndo anapanga mawaziri, mara yeye kapeleka pesa kwa kina nani nani, wale wanasema mara kafanya hivi. Hakusemwa wakati mama yake ni makamu wa rais. Hebu kitu cha kuangalia hapo, hakusemwa wakati mama yake ni makamu wa rais, lakini baada ya kuwa rais anasemwa kijana watu ambaye mambo ya siasa aliachana nayo muda mrefu, yuko bize na shughuli zake za kibiashara, na watu wengi hawamjui Abdul Halim Hafidh Ameir, hata kumuona hawajawahi kumuona. Ukiona kwenye matukio yao utaona wanachukua picha moja hivi, kavaa suti ndio wanaweka, wanamsema Abdul, lakini hawana matukio yake kwa sababu amejitenga na mambo ya siasa, anafanya shughuli zake za kibiashara. Lakini watu wakaona ili kumchafua Daktari Samia Suluhu Hassan, ili waweze kufanikiwa kwenye mission yao, kwa sababu ukishindwa kumpata mtu kwa uwezo na yale mambo anayoyafanya ya kimaendeleo, hebu mpara kwenye mambo ya binafsi. Watu wakamuingia Abduli, wanaanza kumsema Abduli ili kufifiisha nguvu ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi tunajua. Kwa hiyo tunawaambia Wanasongwe na Watanzania kwa ujumla, mambo ya kuwasema watoto wa viongozi, wake wa viongozi, viongozi wenyewe hayakuanza leo. Hata nchini Marekani tumeona. Angalia hii, achana na hiyo, njoo Tanzania yenyewe, muangalie Makongoro Nyerere, muangalie Abbas Mwinyi, muangalie Nico Mkapa, muangalie Ridhiwani Kikwete, muangalie Jessica Magufuli, njoo kwa sasa hivi kwa Abdul Halim Hafidh Ameir. Kwa hiyo ni desturi na tamaduni ya wapinzani. Kwa hiyo hatuwezi kuwazuia, lakini kikubwa sisi tuzibe masikio, tuendelee kupokea maendeleo yanayofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo jambo hili la pili ambalo mmeuliza Wanasongwe, mimi niseme mfamaji haishi kutapatapa. Lakini jambo la pili, sikio halizidi kichwa. Watasema sana, lakini ukweli utabaki pale pale. Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ndiye mwenyekiti wa chama chetu, anaupiga mwingi. Mambo aliyoyafanya ndani ya miaka mitatu ya uongozi wake toka mwaka tarehe 19 mwezi wa 3 2021 alivyoapishwa mpaka leo, kamalizia yale mambo aliyoyaacha Daktari John Pombe Magufuli, mengine yako asilimia za mwishoni, na kafanya mengine makubwa zaidi ambayo watu hawakutegemea kuyafanya. Sasa haya ndiyo yanapelekea watu wanaingia kwenye kuipopoa familia yake.